Natamani hata Ayra Starr angezaliwa Tanzania. Huyu dada anajua kuimba, utakimbia. Nimetoka kusikiliza albamu yake mpya inaitwa Starr Girl. Album ina mikwaju mikali, utalia bro. Kuna dude humu amemshirikisha Wizkid inaitwa Gimme That. Kuna ngoma inaitwa Midnight in New York. Afu my favorite track isa kutoka kwenye album ni ngoma ambayo tayari alikuwa akashaiachia miezi kadhaa iliyopita, inaitwa Where Do We Go. You come and see me, park the Mercedes.
You come and see me, back the Mercedes.
Bana, msanii kutokea nchini Nigeria, mwanadada Ayra Starr ameachia albamu yake mpya inaitwa Starr Girl. Ameachia Agasti 14 mwezi huu, mwaka huu 2026, yani usiku wa kuamkia leo. Ingawa kuna baadhi ya platform tayari album ipo na kuna baadhi ya sehemu pia album itaachiwa rasmi saa 6 usiku wa leo. Sasa itakuwa ni siku nyingine tena. Sasa kiukweli imekuwa ni album ambayo tumekuwa tukisubiri kwa hamu sana toka alipotangaza rasmi kuwa ataachia album, na tumekuwa tukishuhudia pia mara kadhaa akienda kwenye baadhi ya mataifa nje ya Afrika akifanya media tour kwenye vyombo vya habari, lakini pia kwenye majarida tofauti tofauti akipromote albamu yake ambayo tayari imeshatoka inaitwa Starr Girl. Celestial Being, yani sijui hata nizungumze kitu gani, lakini kiukweli kama wewe unapenda mziki afu haupendi au mpendi Ayra Starr, akili yako itakuwa haiko timamu. Ujue kwa sababu gani? Nenda kasikiliza hizi ngoma afu ndo utajua nini hasa amekifanya huyu mwanadada. Huyu mwanadada ni fundi. Huyu mwanadada anajua mziki, anaujua na anauonea sana. Kiukweli nimependa sana. Kuna ngoma nyingi sana kali humo ndani. Kuna kama nilivyokuambia, kuna dude linaitwa Dangerous, pia ndo ngoma track namba 1 kutoka kwenye album ya Starr Girl ya Ayra Starr. Ni album kali, ni album ya Kinyamwezi, global zote, yani ngoma zote ni global hit song, na hanaga shughuli mbovu, hanaga kazi mbovu, anajua. Na ndo mara kadhaa pia wa Nigeria wamekuwa wakimsifia kwa ukubwa sana kama miongoni mwa wasanii wa kike kutokea Nigeria pale ambao pia wanaitetea vizuri bendera ya Afrobeat kimataifa. Si tunafahamu bala lake, si tunafahamu mara kadhaa amekuwa akifanya nini kwenye muziki wa Afrobeat. Nenda ungana na mimi kasikilize album afu uje utoe matokeo yako hapo kwenye comment. Mimi naitwa Bounce.